Bila shaka natumai umzima wa afya mtazamaji. Karibu katika makala fupi ya ziara ya kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC ilipotembelea kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA iliyoko jijini Arusha. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha habari na mawasiliano TPHPA na msimuliaji wako ni mimi Hamisi Hussein. Tafadhali ungana nami hadi tamati mwa makala hii. Ni Machi 16, 2022, majira ya saa 3 asubuhi, Kamati ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Jerry Silaa iliwasili katika ofisi ya makao makuu ya mamlaka ya TPHPA na kupokelewa na kaimu mkurugenzi mkuu wa TPHPA Dr. Efrem Njau sambamba na management ya mamlaka, na baadaye kuingia chumba cha mikutano kwa ajili ya kupata taarifa fupi na mwenendo wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa na mamlaka, ambapo kupitia fursa hiyo Profesa Siza Tumbo alipata wasaa wa kuzungumza na baadaye kumkaribisha kaimu mkurugenzi mkuu wa TPHPA, ambapo alieleza utekelezaji wa mradi wa ithibati ya maabara, na hapa wanaeleza.
Wizara ya Kilimo tumefanya mabadiliko makubwa sana ya hii taasisi. Kubwa sana tulilofanya ni kwamba huko nyuma, wataelezea kidogo wakati wa uwasilishaji, tulikuwa tuna kitengo cha afya ya mimea. Ilikuwa ni wanaita section ya afya ya mimea ambayo ilikuwa ndani ya Wizara ya Kilimo na ilikuwa na wafanyakazi zaidi ya 200 200 200 na kitu. Hiyo sehemu au section ambayo ilikuwa inasimamia afya ya mimea au watu wanaita phytosanitary, mambo ya phytosanitary. Sasa kwa wale ambao wanafanya biashara za kwenda nje ya nchi watakuwa wanafahamu ilikuwa inabidi wapate vile vyeti. Kwa hiyo vile vyeti vya usafi wa mimea au phytosanitary certificates tulikuwa tunazitoa wizarani, lakini miaka ya nyuma ilikuwa chini ya hii mamlaka ambayo tumeianzisha sasa hivi. Kwa hiyo tulichofanya ni kurudisha ile mamlaka ili hizi sehemu mbili za pesticide na plant health, yani viuatilifu na afya ya mimea viunganike, vifanya kazi kwa pamoja. Kulikuwa kuna migongano mingi sana ya kiutendaji, lakini na pia kwa upande wa watumishi ilikuwa nalo ilikuwa inatuletea changamoto, kwa sababu taasisi ya viuatilifu ilikuwa inabidi iwe inaangalia viuatilifu mipakani wakati vinaingia na vinapotumika, lakini na sisi ile taasisi nyingine, nini ile section iliyokuwa ndani ya Wizara ya Kilimo ilikuwa nayo inatakiwa ikae mipakani kuangalia vitu vinavyoingia kwamba havina matatizo, na pia humu ndani katika swala la kusimamia uzalishaji, lakini mnaposikia kwelea kwelea, viua vijeshi, kuna juzi tulikuwa tunasikia nzige. Sasa yote yale yalikuwa yanatekelezwa kutoka wizarani. Kwa hiyo hii reform tuliyoifanya itasababisha hizo kazi sasa zisimamiwe kitaasisi zaidi, na kwa mtindo huo tunahisi utendaji kazi utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo hii reform tumeianza na waheshimiwa wabunge ni nyinyi wenyewe mliopitisha ile sheria, na mlipitisha ile sheria kwa hati ya dharura, na kuanzia pale tumeanza utekelezaji wake, na kwa sababu ya ugumu wa utekelezaji kidogo, kwa sababu inabidi utengeneze muundo wa utumishi, alafu na kupanga wafanyakazi utawapangaje, na sheria na kanuni zitakazoendesha na uteuzi wa ukaimu. Kwa hiyo tumeweza sasa hivi kumkaimisha nafasi hii. Naomba nirudishe nafasi hii kwa mkurugenzi mkuu aweze kuwasilisha Ajenda ya swala la ithibati ya maabara ataielezea, lakini kwa ufupi tunawashukuruni sana waheshimiwa wabunge kwa sababu hatuwezi sisi kutumia hata shilingi kama nyinyi hamjatuidhinisha. Kwa hiyo kwa kutuidhinishia mmeweza kutusaidia sana. Ataelezea hatua ambazo za kutumia fedha ambazo zimetengwa moja kwa moja na serikali kuu, lakini na zile ambazo wanapata kutoka mapato ya ndani ambayo nayo nyinyi mliidhinisha waweze kutumia. Wataonyesha ni kiasi gani yale mapato ya ndani pia wanayatumia katika kuwekeza ndani ya taasisi ili taasisi iwe imara sana.
Katika kutekeleza ithibati kwa maana ya accreditation, ithibati maana yake ni kwamba unakuwa na cheti na mamlaka ambayo inakuruhusu ukitoa kile cheti dunia nzima lazima ikukubali, kwa sababu unakuwa umekidhi viwango vilivyokubalika. Sasa ya kwanza kabisa ni kukidhi masoko ya kimataifa, yaani ina maana kwamba kuna market requirements. Unapotaka kwenda kuuza mazao yako, kwa mfano maua, kwa huko Arusha tunalima maua kwa ajili ya kilimo cha biashara. Pia tunapotaka kuuza vitu kama avocado sasa hivi, au tunaenda kuuza pia green beans, lakini tunaenda kuuza tangawizi, tunaenda kuuza mahindi ya njano. Kuna requirements kwenye soko. Kuna masoko ya European Union, kuna masoko ya China, tunaenda kufumbua masoko South, sasa hivi tuna soko South Africa, tunaenda kufufua masoko mengine America. Kwa hiyo kuna matakwa. Haya matakwa au requirements zinatakiwa zifuate kitu wanaita International Standard Organization, ISO. Sasa ili kuweza kufanya hivyo lazima ufanye ithibati ya maabara zako. Na hii pia inafanyika kutokana kwamba usipokuwa na maabara mahiri ni kwamba unapopeleka yale mazao yako nje unapata kitu kinachoitwa notification. Si Kiswahili chake hasa nini? Notification. Katazo, eh? Katazo au uzuio. Kama ile ya polisi ukiendesha gari vibaya wanakuandikia ile, sio? Siku nyingi Ulaya wakikuandikia mara mbili mara tatu wanakunyang'anya na hiyo license. Sasa unapokuwa umepeleka mazao yako nje ambayo hayakidhi viwango, unapewa notification. Sasa kwa serikali, tuzungumze kwa upande wa serikali sasa, kwa sababu sisi nyinyi ni wabunge. Ukipata mara moja, mara mbili, mara tatu katika zao fulani, wanaweza kabisa wakakuzuia usipeleke tena zao lako. Na kule huwa wanaangalia wadudu ambao wamekatazwa, wadudu wa karantini, wanaangalia level ya viuatilifu, wanaangalia heavy metals wanasema, na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni requirement. Sasa katika kufanya hivyo ilibidi sasa tujipange, tuwe na mradi wa kufanya ithibati ya maabara zetu. Tunazo maabara mbili kubwa katika mamlaka kwa maana ya level zake, sio vyumba, level. Tunatakiwa tuwe na maabara nzuri ya afya ya mimea, na sasa hivi pia tunayo maabara nzuri ya uchambuzi au tunasema ya uchunguzi wa viuatilifu kwa maana ya pesticide analysis. Katika mwaka wa fedha 2021, waheshimiwa wabunge na mheshimiwa mwenyekiti, tuliomba serikali kupitia hazina watupatie shilingi bilioni 5.4 ili kufanya ithibati ya maabara. Lakini kutokana na hali halisi ya bajeti za serikali tunaojua zinapokwenda na ufinyo, tuliweza kupatiwa shilingi bilioni 1.1 ambayo fedha hii imetumika kununua mashine ya kisasa sana ya aina ya LC–MS, tunaita liquid chromatography mass spectrometer. Yaani ni mashine ambayo ina uwezo wa kupima na kuchambua viuatilifu. Sasa hii mashine imeshanunuliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tumefanyia installation na mtaenda kuiona kwenye maabara zetu. Lakini sasa pamoja na hayo, pia mamlaka imetumia mapato yake ya ndani kufanyia ithibati ya maabara. Kwanza tulianza na ukarabati wa maabara zenyewe, kwa maana kuzifanyia facelifting na kufunga vifaa vile ambavyo Vipo vingine vilikuwa vya zamani pia tukabidi tuvitengeneze. Lakini pia tumenunua vifaa vipya. Tumewezesha kufanya mafunzo kwa maana ya wale technician. Ukiona mashine kama hizi ni mpya, zinahitaji teknolojia. Hivi vitu bahati mbaya sana mfumo wetu wa elimu utakuta mwanafunzi akiwa chuo kikuu hizi mashine hazipo. Kwa mfano hapa Tanzania hii mashine ni mpya, ziko mbili tu. Iko hii ya kwetu mliotununulia waheshimiwa wabunge na ingine huko kwa mwanakemia mkuu. Kwa hiyo wanafunzi wanapokuwa shuleni hawapati opportunity ya kujifunza. Kwa hiyo inabidi tuingie gharama kuwafunza sisi wenyewe. Tunawapeleka wengine South Africa, wengine wanapeleka Sweden ambako hizo mashine ziko wakajifunza. Na pia tumelipa ada na nitawapa by figures. Na pia kuna mafunzo ya namna ya kuendesha mfumo wenyewe. Katika kutekeleza hiyo ithibati, tumetoa mafunzo kwa wataalamu wa maabara, tumefanya uandaji wa nyaraka husika kwa maana ya quality manual and procedure forms. Tumeandaa mifumo kwa maana ya method validation, kwamba kwa mfano unapotaka kuchambua maji kama haya hapa, lazima kuna procedure za kisayansi ambazo pia zimethibitishwa, lazima uziandikie. Wanaita manual, yani ni namna au kitabu cha namna ya kufanya. Tumefanya tathmini ya maabara kupitia bodi ya Southern Africa Development Corporation inaitwa SADCAS, ambayo wanafika na kufanya kitu wanachoita audit. Kama wanapo audit pesa, lakini wanakuja wana audit maabara. Je, inaridhia? Pia tumefanya ukarabati wa miundombinu na kununua mashine baadhi mpya. Sasa katika kufanya hayo, in terms of monetary, maana yake nini? Kwanza tumefanya mafunzo kwa wataalamu wa maabara na waandaji wa nyaraka. Zoezi hilo peke yake lilitugharimu shilingi milioni 73 za Kitanzania. Tumefanya ukarabati wa maabara kwa maana kuanzia majengo, kulikuwa na madirisha lazima uyabadilishe, milango lazima ubadilishe, tumeweka digital door systems, tumepaka rangi, tumebadilisha meza na mambo mengi yamefanyika ndani ya maabara hii. Tukosi shilingi 105.3 milioni. Tumenunua vifaa vya ofisi kwa maana ya office equipment, ziko za aina nyingi sana. Halafu tumenunua samani na yenyewe ilikuwa requirement. Halafu kuna ada maalum ya kulipa kwa mamlaka ya bodi ambayo jumla yake ni milioni 23. Kwa hiyo kwa kutumia fedha zetu za ndani katika huu mradi tumetumia shilingi milioni 344. Sasa katika hizo mashine tulizonunuliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kwamba tumenunua hii mashine moja kubwa ya kisasa kabisa inaitwa liquid chromatography mass spectrometer. Kazi yake kubwa ni kufanya uchunguzi au uchambuzi wa viuatilifu, kwa maana ya kuangalia ubora. Tunapoleta kiuatilifu, ndugu wa Bunge, huwezi kwanza kukisambaza tu, lazima uangalie ubora. Gharama hii mashine ni 1.1 bilioni na chanzo cha fedha ni serikali kuu kwa maana ya hazina. Ndio hizo hela za development tunasema. Sasa tunapowekeza, ndugu wa Bunge, hasa ukizingatia nyinyi ni kamati ya uwekezaji, tunaangalia kitu wanachosema return of investment, sio kwamba je, tukinunua mashine kama hii tumewekeza kwenye mamlaka ya afya ya mimea, je, serikali inapata nini? Au hii investment maana yake nini? Sasa tukachukulia kwa mfano, ukichukulia kiwango cha chini kabisa cha kupokea sampuli, maana sampuli inategemea wateja wale wenye kufanya biashara analeta. Tukaangalia kwa mfano kama tutafanya sampuli 5 kwa siku kwa kiwango cha chini kabisa, haina maana ni 5, tutapokea sampuli nyingi tu, lakini nimeweka ili uone uhalisia. Tukifanya uchambuzi mzuri wa sampuli 5 kwa siku, gharama ya sampuli moja kuichambua kwa kufuata kanuni za mamlaka zilizopo, tunalipa hela za Kitanzania shilingi 345,000 au 345,000. Hivyo kwa siku 300 za kazi, hapo huwa tunafanya kazi, huwa hatuna hata cha weekend. Tunatarajia katika siku 300 tukichukua bei Tukichukua bei hii hapa ya shilingi 345 kwa sampuli 5 kwa siku 300 za kazi za mwaka, tutatengeneza shilingi milioni 517 na laki 5 kwa mwaka. Sasa ikitokea kwamba hali zote ni nzuri, given all conditions ya normal, tutafanya hiyo fedha tutaipata katika mwaka mmoja. Katika miaka miwili, ina maana zitakuwa zimerudi hizo fedha 1.1 bilioni, ambao itakuwa ni uwekezaji mzuri. Kwa maana sasa hapa tumechukulia minimum, minimum, minimum. Lakini kwa siku sisi tunaweza tukachambua sampuli nyingi zaidi. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili nawahakikishia waheshimiwa wabunge kwamba ile fedha yenu tutakuwa tumewekeza kwenye huo mradi inakuwa imerudi. Lakini more importantly ni kwamba tutakuwa tumetoa viuatilifu bora kwa ajili ya kilimo, tutakuwa tumelinda afya ya walaji, tutakuwa tumelinda afya ya mkulima, na tutakuwa tumetengeneza masoko. Kwa ujumla, baada ya kufanya ile zoezi tulipata cheti. Hiki hapa ndio cheti chenyewe. Hiki hapa ndio cheti chenyewe, ndugu waheshimiwa wabunge, kile pale. Cheti chetu ndio hicho hapo, kina nembo za kimataifa. Kuna hii ya Sadicas, lakini kuna International Accreditation Board ya Uingereza. Maana yake wanapokupa ni kwamba ni shirikisho. Kama wanaposema si shirikisho la mpira, lakini liko la Afrika, lakini kuna FIFA, sio? Kwa hiyo unaweza kupata kitu kama hicho. Sasa faida ya ithibati ni nini? Kwa nini tufanye accreditation kwenye maabara zetu? Ya kwanza kabisa ni kuwezesha mazao ya kilimo kukidhi matakwa ya soko la ndani na nje. Kingine ni kuondoa vikwazo vya kibiashara mazao ya kilimo. Mtakumbuka mwaka jana kulikuwa na debate kubwa sana ya mahindi yetu yalikuwa yanaenda Kenya. Lakini kulinda afya ya mlaji, kwa maana wewe na mimi tunapokwenda kula yale mazao lazima tujue viwango vilivyopo. Lakini pia kuongeza mapato katika kutoa huduma. Sisi kama mamlaka ya umma tunatarajiwa pia kukusanya wanaita sese tozo. Kwa hiyo zile tozo zinasaidia kupata mapato ya ndani.
Mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, karibu katika makala hii ambayo inaangazia ziara ya Kamati ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC iliyotembelea kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali katika Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA iliyoko jijini Arusha. Baada ya hapo, Kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Jerry Silaa walitembelea maabara za kisasa za mamlaka kuanzia mapokezi ya sampuli ya viuatilifu,
Kwa hiyo kila kiuatilifu au sampuli inayoletwa kwenye mamlaka itaandikishwa kwenye register hii. Tunatumia both hard copies na electronic.
uchambuzi wenyewe na utoaji wa majibu ya sampuli, ambapo alifurahishwa na namna mamlaka ilivyojipanga kwa kununua mashine bora, upatikanaji wa ithibati ya maabara na watumishi wa maabara wenye weledi na uzoefu mkubwa wa kufanya uchambuzi wa viuatilifu. Na hapa Slaa anatoa maelekezo.
Kabisa Waswahili wanasema mja yake maneno, muungwana ni vitendo. Maneno yako mengi kwenye kilimo. Asilimia 65.5 ya Watanzania wanajiajiri kwenye kilimo. Asilimia 29.1 ya GDP ya nchi hii ni kilimo. Asilimia 30 ya pato la fedha za kigeni kwa nchi ni kilimo. Hayo ni maneno. Lakini tumeona serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhihirisha uungwana kwa vitendo. Kuna mradi hapa tumekuja kuona wa kufanya ithibati ya maabara hii na kununua mtambo unaitwa LC–MS/MS wa thamani ya shilingi bilioni 1.1, ambao mtambo huo sasa unaweza kupima masalia ya viuatilifu kwenye chakula. Nadhani wote mliona maparachichi kuna siku yalienda nchi moja yakateketezwa na Watanzania wote wakarauka, lakini yale ili yasiteketezwe lazima yapimwe. Sasa mtambo huu ulioletwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan unaenda kufanya hiyo kazi ya kuweza kupima viuatilifu kwenye product za chakula zinazouzwa nje ya nchi. Na mradi huu ambao Mheshimiwa Rais na serikali yako imegharamia, lakini vile vile na taasisi hii Ya Tanzania Plant Health and Pesticide Authority imetumia fedha zake za ndani kwa kuanzia shilingi milioni 344, lakini wamekuwa wakiongeza mpaka imefika milioni 700 kutengeneza ukarabati wa maabara hizi. Umesaidia sasa kwamba kila cheti kinachotoka hapa kina ithibati ya kimataifa ISO, ambapo mfanyabiashara ama mkulima anapopeleka mazao nje anapeleka akiwa na cheti ambacho kinatambulika kimataifa. Na hili sasa ndo linakuja kutimiza ule uungwana wa maneno kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Kwa sisi tunaipongeza serikali kidhati kabisa. Tunapongeza Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Bashe mmeona pia kelele sana za kilimo. Lakini tunaipongeza taasisi hii na kaimu mkurugenzi mtendaji yuko hapa kwa kazi kubwa anayoifanya. Nia yetu sasa ni kuona kazi inaongezeka. Mmeona kwa kupitia mradi wa ndani wameandika wenyewe wataalamu hawa andiko kupitia Trademark East Africa wamepata mtambo pale unaitwa MPAES au kwa maarufu M-Pesa, ambao unafanya kazi ya kupima udongo, maji na mbolea kwa ajili ya kilimo. Lakini kwa mtambo mwingine tumeuona kule ambao umenunuliwa kwa fedha za ndani zaidi ya shilingi milioni 450 mpaka 550 kutokana na zile cell installation na vitu vingine. Mtambo huu wa M-Pesa umenunuliwa zaidi ya shilingi milioni 550. Mitambo yote hii inafanya kazi ya kusaidia sasa kile kilimo tulichokuona kama ni kilimo cha subsistence farming, sasa tunaweza tukatransform kwenye taifa letu kuwa kilimo cha kibiashara. Na ili kiwe cha kibiashara lazima usafirishe mazao haya nje. Kwanza unapata fedha za kigeni, lakini ndio ajira ile ya kilimo sasa itakuwa ni ajira yenye tija. Kwa sisi wito wetu, Wizara ya Kilimo iko hapa, naibu katibu mkuu yupo, lakini Mheshimiwa Bashe nasikia huko alipo. Wasikilize maoni ya wataalamu hawa wa taasisi hii ya maombi ya fedha. Wakisikia wanaomba fedha, hawaombi fedha za kuja kutumia matumizi ya kawaida. Wanaomba fedha za kuboresha maabara hii kwa faida ya Watanzania wote, hawa asilimia 65.5 wanaojiajiri kwenye kilimo, na inawezekana kilimo kikiwa bora zaidi na wengine vijana ambao hawana ajira wataingia humo. Inawezekana kuwa na ajira asilimia 80, tena ajira yenye staha na tija. Kwa hiyo waziri alete budget bungeni. Hawa ni wabunge wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, kwa makofi yao wataunga mkono. Lakini kwa kuwa wabunge wote maeneo yao yote na wakulima, mimi naamini tutaunga mkono. Tunataka mwaka huu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha juzi akiwakilisha ukomo wa budget ya Mama Samia Suluhu Hassan ya mwaka huu kilimo kipate fedha ya kutosha, ili tuone sasa tija hii kwenye kilimo inavyoweza kukuza taifa letu na nchi zetu hizi. Tukianza viwanda ndio tutafanya, lakini bado kuna watu wako na high tech industrialization, wanauza bidhaa nyingi za viwanda. Sisi tumepata ardhi kubwa ya kilimo, tujikite kwenye kilimo, tujikite kwenye madini, tujikite kwenye utalii, mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia yaweze kusaidia kuleta ajira kwa watu wetu.
Baada ya maelekezo ya mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC Mheshimiwa Jerry Silaa, naye kaimu mkurugenzi mkuu wa TPHPA Dr. Efrem Njau alibainisha namna atakavyotekeleza maelekezo ya kamati.
Kwanza kabisa nianze kwanza kushukuru kamati hii ya uwekezaji na mitaji kwenye mashirika ya umma ya Bunge la Jamhuri ya Muungano chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Jerry, ambaye ametembelea kwenye taasisi yetu leo kwenye mamlaka. Kikubwa sana wametupa maagizo. Kwanza wameona kazi tulizofanya, lakini wametupa maagizo kwamba sasa tuende tukafanye hiyo kazi ya kuona kwamba kilimo kinaenda kuboreka. Na tumeshaanza. Ni wazi kabisa wametembelea, wameona jitihada zetu kwamba kiasi gani cha kazi iliyofanyika, na kwamba sasa kuna swala kubwa la utekelezaji liko mbele yetu. Tukianza kwanza kuhakikisha kwamba mifumo, ni swala la mifumo, kuanzia viuatilifu vinavyoagizwa, vinavyopimwa, vinavyoenda kwa wafanyabiashara, vikitoka hapo vinavyoenda kwa wakulima, kwamba kuna sheria, kanuni na taratibu zinazotakiwa zizingatiwe. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba sasa kazi ya mamlaka kuhakikisha kwamba tunaenda kuwezesha biashara ya kilimo. Siku zote Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe amekuwa akisisitiza kwamba kilimo ni biashara. Tusingependa tena tufanye vile vilimo ambavyo ni subsistence, unalima kwa ajili ya kutumia wewe tu. Hapana. Je, ili kufikia hapo kuna vitu vya kuzingatia. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba hizi maabara zinaendelea kwenda kuwa za kisasa. Ombi langu kwa kamati, na kwa sababu ni wao ni wabunge, tunawaomba sana, tukiomba sasa bajeti kwa ajili ya kuimarisha hizi maabara, kuendelea kununua mashine za kisasa.
Wawe tayari kutusaidia kuzipitisha. Lakini kuna swala limezungumzwa pia kwamba viuatilifu vikiwa huko kwa wafanyabiashara vinakuwaje. Kuna kitengo katika mamlaka yetu kinaitwa kitengo cha surveillance, yani ufuatiliaji. Mojawapo ya shida tunazopata ni vyombo vya usafiri. Nchi yetu ni kubwa sana. Ukitoka hapa ukitaka kwenda Tunduru au Tunduma kutoka Arusha ni zaidi ya kilomita 1000 labda na 900. Je, unafikaje huko? Ina maana lazima tupate vyombo vizuri vya usafiri na pia tuwe na
Ziara ya kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Slaa pamoja na naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo Profesa Siza Tumbo ilitamatika majira ya saa 11 jioni kwa kufanya majumuisho ya ziara ya kamati hiyo, ambapo kaimu mkurugenzi mkuu wa TPHPA na naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo Profesa Siza Tumbo walitoa shukurani kwa kamati hiyo kutembelea mamlaka hiyo, na hapa wanazungumza.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, mimi langu tu ni la shukrani. Kwanza nishukuru kabisa kwa kututembelea na maagizo yote mliotupa na mambo yote mlioyaona, na tutazingatia na tutakuwa tunatoa taarifa. Asanteni na karibuni tena.
Kwanza napenda kuishukuru sana kushukuru wewe mwenyewe mwenyekiti na kamati yako, na pia kwa kutoa maagizo ambayo takiwa tuhakikishe tunayasimamia na yanaeleweka na tunayapokea kwa ajili ya utekelezaji. Hakuna jambo lolote lililoko hapa la kuanza kujaribu kutaka kujitetea. Kikubwa sana tunayachukua haya yote, na kama kawaida tunatakiwa tutoe taarifa ya utekelezaji. Kwa hiyo na kuhakikishia tutakuwa tunatoa taarifa ya utekelezaji mara kwa mara, kwa sababu karibu yote haya ni continuous. Kwa hiyo tunahakikishia kamati yako, wewe mwenyekiti na wajumbe, yote mliosema tutayatekeleza. Naomba niishie hapo.
Pamoja na maelezo hayo, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC Jerry Silaa alitumia wasaa huo kutoa majumuisho ya ziara hiyo kwa kusema kuwa kamati hiyo imeridhishwa na utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo inayotekelezwa na mamlaka ya TPHPA.
Kwa tunaamini kabisa taasisi inavyozidi kuboreka na kilimo kitaboreka. Lakini la pili, tuwapongeze kwa kupata ithibati ya ISO ya kimataifa. Hongereni sana. Kikubwa, ingawa hatuna shaka, ni nyinyi kuendelea kujibeba sasa kimataifa. Sababu tumezungumza na kuna baadhi ya wajumbe waliuliza, ukitoa hapa cheti kikaenda kafeli mahali, maana yake unajidanganya wewe mwenyewe. Na ziko taasisi tunazitembelea, tunahamasisha kutumia watu wa ndani, lakini kuna maeneo kama haya tunasema ule utaratibu wa kawaida utumike. Una ithibati ya mtu kama anakuja kufanya audit aje kufanya, una mashine ya mtu kama anakuja kuitengeneza aje kutengeneza, ili mradi kile kiwango tusijeopardize kile kiwango tulichopewa. Na tunapozidi kupata notification chache zaidi ama kukosa kabisa, ndio jinsi heshima ya taasisi hii inazidi kuongezeka. Kwenye presentation yako kaimu mkurugenzi mtendaji ulieleza kuna wenzetu wa Uganda wanakuja kupima hapa. Ni jambo jema. Tanzania ifike wakati sasa iweze kuhudumia hii region ambayo iko imewazunguka. Wito wangu mimi ni mdogo sana, ongeza. Tunasema wakati mnahudumia watu, jitahidi kuwapa good customer service ili wazidi kuja, lakini muendelee kujibeba ile siri ya taasisi ili tuendelee kuwapata.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika makala hii iliyokuwa ikiangazia ziara fupi ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC ilipotembelea Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA jijini Arusha. Kwa niaba ya waandaaji wa makala hii, kitengo cha habari na mawasiliano TPHPA, ulikuwa nami msimuliaji wako Hamis Hussein. Hadi wakati mwingine, kwaherini.